Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alfattahi alalim alladhi arshada man istafahu min ibadihi lita'allumi wa ta'limi وجعل العلم سبب النجاة والفوز بالزلفى عند الملك العظيم. والصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى هاديا إلى الصراط المستقيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الفائزين من صحبته واتباعه بالمقام العظيم. أما بعد، ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nitoe shukurani katika uongozi wa msikiti huu ambao umeniweka kwa hivi sasa katika kiti hichi. Si kwamba nina elimu kubwa na si kwamba mimi ndio mfasaha zaidi, bali nimewekwa hapa nami katika watu ambao tumeteuliwa leo tuweze kukumbushana. Ndugu zangu waumini, nitawaomba kwa kiasi mtakachovumilia muweze kusikiliza ukumbusho huu. Mada niliyoiandaa yajue makundi manne ambayo yameneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Makundi haya ndiyo ambayo tumelazimishwa kila tukiswali tuombe ili tufuate njia yao. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani Karim, sura ya kwanza, Suratul Fatiha, anasema ihdina siratal mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Mtakapokuwa mnaishi, endeleeni kumwomba Allah tabaraka wa taala awazidishie, awaongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale ambao wameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Ni wagani hao walioneemeshwa? Ndugu zangu waumini, Allah tabaraka wa taala amefasiri maneno haya katika Suratu Nisa aya nambari 69, akatafsiri walioneemeshwa ni akina nani, ili wakati tunaomba maneno haya tukiwa kwenye swala, tukiwa sehemu nyingine, tujue sisi tunaomba njia ya akina nani. Allah tabaraka wa taala akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Allah anatafsiri mwenyewe kwamba hao walioneemeshwa ni makundi haya hapa. Ni kundi la kwanza la mitume, kundi la pili ni kundi la siddiqin, watu wa kweli, kundi la tatu ni shuhada, kundi la nne ni salihin. Aya hii iliteremka ikiwa na sababu maalum. Kuna bwana mmoja anaitwa Thauban. Huyu tabia yake ilikuwa kana shadida hubbi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mapenzi makubwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake.
Thauban anapokuwa anamkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona walau kwa dakika 5 10, anashindwa kuwa na subira wakati huo. Lazima ajilazimishe kujua Mtume yuko maeneo gani na yuko salama au yuko na changamoto gani. Utawaona masahaba walivyokuwa wanashughulika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata kushughulikia mali zao, kuliko hata kushughulikia familia zao. Kwa sababu gani? Bwana Mtume ndiyo njia miongoni mwa njia za kuelekea peponi. Yaani ukimfuata Bwana Mtume usiwe na shaka, atakakupeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni peponi. Alipata kusema kuambia masahaba radhiallahu anhum, ana kalqamari wa ashabi kanujumi, mimi ni kama mwezi. Mwezi tabia yake inamuongoza mtu ambaye alikuwa haioni njia wakati wa kiza. Mwezi ukitoka njia inaonekana. Sasa Thauban alikuwa na mapenzi sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faatahu dhata yaumin waqad taghayyara launuhu, waqad taghayyara launuhu. Siku moja akamwendea Bwana Mtume Thauban, akaenda kwa Bwana Mtume na hali ya kuwa rangi yake Bwana Thauban imebadilika. Ile rangi yake inaeleza huzuni ya uso wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia maneno yafuatayo: ma ghayyara launaka, kitu gani wewe Thaubani kimebadilisha rangi yako? Si rangi yako hii. Faqala Thaubani akasema, ya Rasulullah, ma bihi maradhun wala waj'un ghairu anni idha lam araka istawhashtu wahshatan shadidatan hatta alqaka. Anasema Rasulullah, mimi sina magonjwa wala sina maumivu yoyote isipokuwa mimi nitakapokuwa sijakuona wewe napata hofu kubwa na kuwa mpweke sana mpaka nikuone Rasulullah. Kwa hivyo kilichobadilisha rangi yangu ni ile hamu ya kuhitaji Bwana Mtume nikuone. Thumma inni idha dhakartu al-akhirata akhafu alla araka, kisha mimi nikikumbuka akhera na kuwa na hofu sana kwamba huko akhera sitokuona. Mapenzi yangu ni kukuona wewe tu Rasulullah, upo salama, lakini akhera na hofu kwamba sitokuona. Liannaka turfa'u ila illiyina ma'a nabiyyin, kwa sababu wewe utapelekwa, utanyanyuliwa katika ghorofa ya juu, utanyanyuliwa katika floor ya juu pamoja na mitume wengine. Na hofu sana Rasulullah, huko sitokuona. Wa inni akhafu idha in dakhaltu jannata kuntu fi manzilati hiya adna min manzilatika. Thaubani anasema baada ya kuulizwa kwa nini, kitu gani kimebadilisha rangi yako, maneno haya ya Thaubani anasema, na mimi na hofu ikiwa nitaingizwa peponi, nitaingia peponi, nitakuwa katika ghorofa, nitakuwa katika eneo ambalo hilo ni la chini kuliko eneo utakalokuwa wewe. Mitume wao ni wanakaa pepo za juu au pepo ya juu Firdaus. Sasa Thauban anasema hata kama nikiingizwa peponi na hofu kwamba mtume sitokuona. Kwa sababu gani? Mimi nitakuwa katika ghorofa ya chini, wewe utakuwa juu zaidi.
In lam adkhul aljannata la araka abadan, na ikiwa sitoingizwa peponi, sitoingia peponi, sitokuona milele. Haya ndiyo yanayoniumiza. Fanazalat hadhihi aya, ndiyo ikateremka aya hii. Mwanzo wake nasemaje? Waman yutii llaha warasula, na yoyote atakayemtii Allah tabaraka wa taala na akamtii mtume, faulaika maa alladhina an'amahumullah, an'ama Allah. Ndugu zangu waumini, Allah tabaraka wa taala aliposema maneno haya, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, hapa anatutoa shaka, Allah anatuweka sawa, akiwemo Thauban alikuwa na wasiwasi, mtume atakuwa ghorofa nyingine na yeye atakuwa kwingine, lakini kama atakuwa hajaingia peponi itakuwa hamuoni kabisa. Sasa hapa anasema yoyote yoyote na imani ni kwa yoyote, mwanamme mwanamke, lila akili, kwa mwenye akili tu. Yoyote atakayemtii Allah tabaraka wa taala na akamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi hili litakuwa pamoja na mitume. Mitume yote ambayo hujui utakuwa nayo. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe katika hao. Ndugu zangu waumini, ishtamalat hadhihi alaya ala sharti wal jazaa. Aya hii inakusana sharti na malipo. Sharti ni lipi? Amma shartu fa fi qawlihi ta'ala wa man yuti llaha war rasula, sharti ni la yoyote atakayemtii Mungu na mtume, bila kujali ufukara alionao, bila kujali nyumba anayoishi, bila kujali watu aliokuwa jirani nao. Ikiwa mtu anamtii Allah tabaraka wa taala na anamtii mtume, hawa watakuwa katika kundi la kukutanishwa na mitume. Ndugu zangu waumini, wako watu wanaishi katika majumba yao wakiwa wanaoishi nao, ima wengine sio Waislamu kabisa, wengine si wafanya ibada. Muda wa kuwa yule anayeishi mule ndani yupo anayemtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake, huyu ndiye atakayepata malipo. Malipo yenyewe faulaika maa alladhina an'ama Allahu, atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo malipo. Malipo ni kwanza kwa sharti ya kumtii Allah tabaraka wa taala, na malipo yetu ni kuwa pamoja na mitume. Man ismu lsharti, ismu sharti jazim. Wa amma aljazaa fa fi qawlihi fa ulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim. Walfa'u waqi'atu fi jawabi sharti wa jazaihi, walkalamu ba'daha huwa aljazau wasmu alishara mubtada maa alladhina an'ama Allahu alayhim khabaru lmubtada. Hapa nilikuwa nawakumbusha waliopitia kwenye somo la nahau walau wakumbuke. Ndugu zangu waumini, baadhi yao walisema inna ba'dha ashabi nabii, ndiyo sababu ya kuteremshwa aya hii, waman yuti llah warasula. Wakasema baadhi yao kwamba kuna baadhi ya maswahaba walisema wao, kaifa yakunu lhal, hali itakuwaje? Wa anta ya rasulallah, na wewe mtume, fi darajati lulya au darajati lula, utakuwa katika daraja ya juu, na sisi tushakuzoea Rasulullah, lazima tuwe na wewe tukuone. Wa nahnu asfalu minka fa kaifa naraka, na wewe uko juu zaidi yetu sisi, si tuko chini, tutakuonaje? Nyinyi mnajua kwa zile nyumba za ghorofa, akikuzidi mmoja ghorofa ya juu huwezi kumuona. Na maswahaba nao wakawa na wasiwasi, Tutakuonaje? Lakini Allah anasema tutakuonaje? Fa anzala Allahu taala, ndiyo Mungu akateremsha aya hii akasema, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, atakayemtii Mungu na mtume wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa zaidi, hawa ndio watakayekuwa pamoja na wale walioneemeshwa. Nadhani waumini itakuwa mnalielewa. Walioneemeshwa ambao sisi tunaomba kila siku katika swala zetu ni hawa makundi. Ndugu zangu waumini, maana ya hii aya Allah tabaraka wa taala aliposema maneno hayo, maana yake waman yutii llah fi adai lfaraidhi, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza mambo ya fardhi. Asiyetekeleza mambo ya fardhi, swala, funga na mengine, huyu hawezi kuwa pamoja na Mtume Muhammad na mitume mingine. Lakini wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake Allah. Wayutii rasula, na akamtii mtume fi tibai sunani allati sannaha, katika kufuata sunna ambazo mtume kaziweka. Mtume kaweka suna nyingi, kila suna ina malipo makubwa. Sasa yote atakayefuata akafanya mambo ya fardhi, kisha akafanya mambo aliyoyaweka bwana mtume kuwa ni sunna, lakini akafuata amri ambazo Mtume Muhammad kaamrisha. Sasa kundi la watu hawa, kwa sababu ni mmoja mmoja, wakikusanywa, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim bilhidaya wa tawfiqi fi dunya, hawa ndio ambao watakayekuwa pamoja na wale walioneemeshwa neema yenyewe ya kupewa hidaya, ambayo tunaomba sisi mwanzoni, ihdina sirata, ihdina alhidaya, tunaomba sisi Mungu uzidi kutuongoza, utuongozee katika njia. Ndugu zangu, unaweza ukafanya ibada mwishoni kule unataka kufa, unafanya maasi, unakufa na maasi yale, unahesabiwa jikoni moja kwa moja. Lazima tuendelee kuomba Mungu atuongoze, tuendelee kuwa katika njia iliyonyooka. Wako wangapi wamefia katika maasi? Watu wakubwa wanajua, wengine tena kwa kuwajua majina. Mtu kafia katika maasi, hatutaki tutaje maasi yenyewe. Akimaliza mtu katika maasi uhai wake, hakuna hesabu ambayo itakayohesabiwa, ni ile pale. Lakini ukimaliza kwenye kheri, tunakubashiria kuwa utakwenda peponi. Allah ajalie matendo yetu yote tutakayofanya mwishoni tukafanye mambo ya kheri ndio tuondoke. Ndugu zangu waumini, fal asnafu al-arba almadhkuruna hum alladhina an'ama Allahu alayhim biridaihi wa ridwanihi fi dunya wal akhirah. Haya makundi sampuli nne. Kundi la kwanza tumesema mitume, kundi la pili wa kweli, kundi la tatu mashahidi waliokufa vitani, kundi la nne swalihin. Nifuate utawajua swalihun ni akina nani, ambao mpaka leo swalihun wapo. Mitume tayari wameshakwisha, shuhada huko hatuingii kwa sababu kuna mlango mpana mpaka kumpata shuhada. Ndugu zangu waumini, makundi haya ndiyo yatakayokuwa makundi haya ndiyo makundi ambayo yamepata radhi za nani? Allah tabaraka wa taala. Inna man ataa Allah wa rasulahu ay wa rasulahu kana ma haulai almadhkurina fil janna la tafutuhum ru'yatuhum wala yuharrimu min mujalisatihim wal ijtimai bihim ma ikhtilafi kulli wahidin minhum. Allahu akbar. Mfasiri wa aya hii anatuambia, ambaye ni Sheikh Muhammad Tahir, anatuambia yoyote Mtii Allah na mtume wake, kana ma haulai almadhkurina, atakuwa pamoja na hawa waliotajwa, mitume, salihun, siddiqin, shuhada, watakuwa pamoja hawa peponi. Hakutompita yeye kuwaona, akitaka kuwaona anawaona, ijapokuwa ghorofa tofauti, vyumba tofauti, lakini akiwa ana mapenzi ya kumuona Rasul, oneshwa atamuona. Lakini pia si kumuona tu au si kuwaona tu, wala yuharimu min mujalisatihim walijtimai bihim, wala hawatoziwiliwa kukaa nao wala kukusanyika nao. Inawezekana wewe uko pepo ya chini, lakini wewe ni katika waliomtii Allah na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani. Ukiwataka wale basi utakaa nao, au vipi? Ukiwataka utawaona, utakaa nao, utakusanyikana nao. Alijtimaa ni kama hivi, tumekusanyika wote. Ndugu zangu waumini, twendeni tumtii Allah tabaraka wa taala ili tuwe na wale walioneemeshwa kabla yetu. Pamoja na kutofautiana ghorofa mlizonazo, ataeleza huyu Sheikh walau kwa uchache, lakini tujue yoyote atakayemtii Allah na mtume anakwenda kukutanishwa akimtaka tu Rasulullah. Mimi natamani nilipo nimuone Rasulullah. Sifa zake ni nyingi, na kwa nini wewe usitamani? Leo inafikia wakati ukatajiwa viongozi wakubwa wakubwa wa dunia, ukawa na hamu nao waone live, tena kwenye TV mpaka leo unawaona. Iweje leo usiwe na hamu ya kumuona Rasulullah, mtume ambaye yeye amekuja kuuondoa umma katika kiza na kuupeleka katika nuru ya imani, umma uweze kufaulu, uingie peponi, ukale raha na jamaa zao na wake zao na watoto zao. Mtume amefanya kazi. Ndugu zangu, falanbiyau hum alayhim salatu wassalamu darajatuhum ala, tambueni mitume wao daraja zao ni za juu, ghorofa zao ni za juu kule peponi, min darajati sadiqin, kuliko daraja za siddiqin, kuliko daraja za watu wa kweli. Naomba tuende pamoja nikakutajie kwa mujibu alivyotutajia shekhe wetu mfasiri wetu aya hii, as-salihun ni akina nani, as-sadiqun ni akina nani? Huenda na wewe umo katika kundi hilo. Wa haulai darajatuhum ala min darajati shuhada, na hawa siddiqin au siddiqun, hawa daraja zao zitakuwa ni za juu kuliko shuhada, kuliko wale waliokufa vitani, wale wa kweli daraja zao ni za juu. Baada za mitume zinafata zao wao. Wa darajatu shuhada ala min darajati salihin, na daraja za mashahidi zitakuwa juu au ziko juu kuliko daraja za salihin, watu wema. Thumma inna kulla fardi min afradi hadhihi al-asnaf al-madhkurina yatamayazu ba'dhuhum ala ba'd, kisha hawa ambao kila mmoja katika aina hizi zilizotajwa itakuwa anapambanuka baadhi yao na baadhi ya wengine. Yaani hata kule walikowekwa kwenye ghorofa, kila mtu atakuwa na daraja yake, atakuwa na nafasi yake. Nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokuwa sawa na nafasi ya mtume mwingine. Tumswalieni Bwana Mtume. Sisi tumepata mtume ambaye mtume huyu daraja yake ni ya juu zaidi. Hata Mingine itakuwa chini yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shekhe, fakullu wahidin min al-anbiya'i alayhim salatu wassalam darajatuhu wa manzilatuhu takhtalifu an ghairihi kama qala Allahu tabaraka wa taala tilka rusul. Kila mmoja katika mitume juu yao rehema na amani, daraja yake, cheo chake kitakuwa tofauti na mwenzie, kama alivyosema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika Suratul Baqara.